Oh, of course. Yaani uzuri mpira ni kitu ambacho huwa kinaonekana. Yaani kila mmoja huwa anaona uwanjani. Mashabiki kulalamika hahitaji kutumia nguvu kubwa sana kuwaaminisha kwamba yule kocha ni mzuri. Wao wanaona namna gani ambavyo timu inacheza. Na kiufupi Yanga walishajua timu yao inachezaje. Yaani leo hii mshabiki wa Young Africans anafahamu timu yake inachezaje kwenye kiwango gani. Kwa hiyo of course mwalimu ukimwangalia, for me sio mwalimu mzuri actually. Yaani hata ukiangalia namna gani timu yake inavyocheza sio mwalimu mzuri kwa sababu moja. Ukiangalia historia yake yeye mwenyewe alikopita kote, yaani ukijumlisha mechi alizocheza, umeelewa, ushindi aliyoupata na vipigo alivyovipata, basi vipigo ni vingi kuliko ushindi. Sio unanipata? Kwa hiyo ni mwalimu ambaye aliintroduciwa Mamelodi Sundowns kama kocha msaidizi, umeelewa? Alikuwa ni kocha msaidizi kwa ajili ya kukinoa kikosi cha Mamelodi Sundowns. Kwa hiyo kutoka kocha msaidizi Mamelodi Sundowns moja kwa moja imekuja Young Africans. Cha kwanza naelewa kwa nini ni kocha kijana, cha kwanza, umeelewa. Kwa hiyo kuna in short bado anajifunza, ana safari ndefu. Kwa hiyo ukiona timu haichezi vizuri ni kwa sababu ni mwalimu kijana anajaribu kutafuta namna gani. Yaani mpaka sasa hivi mwalimu wa Young Africans hana ile system of play. Anajaribu timu ichezeje. Sasa unavyojaribu timu ichezeje, of course ndio kinatokea kama kile. Mashabiki wanaona tu kwamba timu haichezi vizuri na uwezo ukatumia nguvu kubwa kuaminisha kwamba timu inacheza vizuri wakati wenyewe wanaona mpira mzuri unaonekana tu. Kwa hiyo for me aliyemleta kocha wa Young Africans either agent yake ilikuwa ni nzuri au dili la kocha kuja pale kuna watu wamepata pesa nyingi sana. So for me kwa CV yake hakudeserve kufundisha Young Africans kwa sasa hivi, kwa sababu Young Africans inahitaji mafanikio ya haraka. Young Africans sio timu ya kufanya majaribio makocha. Nimeona anajaribu mbinu zake. Kwa mfano timu ikiwa inajenga mashambulizi tunaona let's say Mwamnyeto pamoja na Job wanatokea wanasogea pembeni kwenye half space, katikati analazimisha kiungo mmoja a drop deep awe sambamba na mabeki wawili, wakishuka chini waongezeke wawe mabeki watatu. Of course basically kabisa inafaa kwenye football, kwa maana kujenga mashambulizi na mabeki watatu of course ni kitu kizuri, lakini unaangalia hiyo system unaenda kuimplement katika timu gani na sehemu gani. Of course nilichokigundua mpaka sasa hivi kocha huwa anajaribu jaribu, umeelewa? Yaani hajapata kitu fulani hivi ambacho yeye mwenyewe anaona ni kitu bora. Sasa ni hatari sana kujaribu kwenye mechi za kimashindano. Anakaa na wachezaji kwenye mazoezi, basi fanya majaribio huko. Timu inavyoingia uwanjani tunataka kitu bora. Kwa hiyo kwangu mimi mashabiki wanaona kabisa, umeelewa? Yaani wanaona 100% kwamba timu haichezi vizuri na wanaona ndio uhalisia. Kwa hiyo alomleta kocha, umeelewa? Cha kwanza agent, umeelewa? Yaani huyo kocha amekuja hapa kwa sababu ya agent yake ni kubwa. Yaani sio kwamba kwa sababu ana huo uwezo. Ukiangalia CV yake nyuma hakustahili kufundisha Young Africans ambayo sasa hivi timu inacheza vile na ipo siku timu ikiendelea kucheza hivi kuna muda watu wataanza kulalamika mapema sana na wengine wataondoka katika nafasi zao. Mpaka sasa hivi naona.
Umesema sio kocha mzuri, lakini mpaka hivi sasa mechi tatu na zote tatu ameshinda.
Ndio.
Amecheza mechi tatu zenye ushindani, kwa maana dhidi ya mnyama Ngao ya Jamii, lakini pia michuano ya Ligi ya Mabingwa Afrika na mchezo wa jana hapa dhidi ya Pamba Jiji, mchezo wa Ligi Kuu soka Tanzania Bara.
Ndio.
Michezo mitatu, michezo mizito na yote ameshinda.
Ndio.
Ukisema sio mwalimu mzuri, kuna mtu mwingine hawezi kukuelewa.
Kwanza kabla ya hilo swali nikurudishe nyuma kidogo. Mashabiki wenyewe huwa wanalalamika kwamba timu haichezi vizuri, na ninaposema kwamba sio mwalimu mzuri Romain Folz ni kwa sababu moja. Cha kwanza nikiangalia CV yake, yaani alikotoka mpaka sasa hivi bado anakuwa, yaani mpaka sasa hivi hajafika mechi 100, yaani tangia ameanza kufundisha kama kocha mkuu, na hata 70 hajafika, yupo kwenye 60 na kitu hivi. Na kwenye hiyo michezo 60 na kitu, mingi amefungwa, mingi zaidi ametoa sare, michache ameshinda akiwa kama kocha mkuu. Na ukiangalia kote alikopita, sometimes hajaweza kudumu hata kwa misimu miwili. Umeona? Lakini tukirudi uwanjani, cha kwanza Kwa nini nasema sio kocha mzuri? Kwa hoja ya kwanza, Young Africans haiko solid. Sio, unanielewa? Haiko solid kama msimu uliopita. Either tunaweza tukasema kwa sababu kuna baadhi ya wachezaji wameondoka hewala, lakini kwa timu ambayo mwalimu yuko nayo, umeelewa? Kwa timu ambayo mwalimu yuko nayo, of course inamaanisha kwamba wachezaji ni wazuri na washindani wake hawana huo ubora wa kuipa challenge Young Africans. Kwa hiyo cha kwanza, timu ya Young Africans haipo solid. Haipo solid kwa maana gani? Timu ikiwa inashambuliwa au Young Africans wakiwa hawana mpira, cha kwanza pressing ya Young Africans inaanza katikati ya uwanja. Sio, unanielewa? Yaani katikati ya uwanja ndio Young Africans wanaanza kufanya pressing. Sasa hii system, umeelewa? Young Africans hawajaizoea. Young Africans wanaanza kupress kwa golikipa moja kwa moja. Sio, unanielewa? Lakini pia Young Africans wakienda kupress wanachelewa kunyang'anya mpira. Kwa maana gani? Pressing structure yao haiko vizuri. Mwalimu anashindwa kuitengeneza timu kuwa katika mfumo sahihi wa kupress. Iko ni kitu cha kwanza. Lakini kitu cha pili ni possession. Young Africans kwenye kumiliki mpira wanafanya vizuri sana kwa sababu wana wachezaji ambao technically wako vizuri. Wanaweza wakahold mpira kwa muda mrefu, under pressure wanaweza wakakaa na mali, umeelewa? Lakini wanaweza wakapiga pasi, wanaweza wakareceive mpira wakiwa under pressure, well and good. Lakini structure yake ya kumiliki mpira haionekani. Yaani unamiliki mpira ukianzia kwako sawa, unaendaje mbele? Young Africans ya zamani walikuwa wanaweza kupiga pasi mpaka ndani ya box la mpinzani. Hiyo Young Africans. Yaani wanahamishia timu yao nzima ya ushambuliaji wakiwa katika boksi la wapinzani. Unaona wanapiga pasi kwenye ile box, nje ya box wanapiga pasi, wanaingia ndani ya box, wakishaingia ndani ya box wanatengeneza chance, wanafunga. Lakini Young Africans sasa hivi kwenye kupossess wamegawana tu phase. Phase ya kwanza ndio huwa wanafanya hiyo possessing phase. Lakini phase ya pili kwenye progression, umeelewa? Wanaenda vizuri. Kwenye creation sasa huko ndio nakwambia Young Africans ya msimu uliopita walikuwa wanapiga pasi hadi ndani ya box la timu pinzani. Lakini msimu huu bado siioni. Watu wanaweza kusema oh, tumpe kocha muda na nini na nini, lakini nyota njema inaonekana asubuhi. Mashabiki wanavyolalamika hivi, hawajazoea hivi, timu yao haichezagi hivi. Kwa silaumu, kwa sababu mwalimu ni mpya na ni kijana, anaamini mbinu za sasa hivi advanced tactics ambazo kina Guardiola wanazitumia. Sasa kuzitumia hizo mbinu mbele ya wachezaji kama wa Young Africans ambao hawana huu ubora mkubwa sana kama wachezaji wa Ulaya, itamsumbua sana. Sio, unaelewa? Kwa ni mwalimu, hoja ya mwisho, anashindwa kuelewa yupo katika soka la namna gani. Young Africans sio Mamelodi, Young Africans sio timu ya Ulaya. Mbinu zako unazoziimplement wachezaji wa Young Africans wanashindwa kabisa kuzitekeleza. Leo hii unaona Mwamnyeto ameaminiwa kwenye kikosi, beki wa kushoto anaaminiwa Mohamed Hussein, kulia Israel Mwenda. Well and good, ni wachezaji wazuri, lakini msimu uliopita ukimtoa Israel Mwenda, hawa wachezaji wote hawa walikuwa hawapati nafasi kwenye kikosi cha Young Africans. Umeelewa? Alikuwa hawapati nafasi kwenye kikosi cha Young Africans. Mohamed Hussein ni mchezaji mpya ameingia. Ukinilinganishia Boka na Mohamed Hussein, Boka anaweza kukupa kitu cha ziada na kizuri kuliko Mohamed Hussein kwa sababu Boka ana speed, pia ana nguvu. Mohamed Hussein anaweza technically yuko vizuri. Kwa mfano jana ametoa assist, well and good, lakini ni mchezaji ambaye hawezi kukupa kitu ambacho anakupa Boka. Boka ana speed, ana crossing accuracy nyingi kuliko Mohamed Hussein. Kwa hiyo mwalimu kuna vitu anaviona, amemjaribu Andabwile. Of course well and good, Andabwile ni mchezaji mzuri, lakini sio kutumainiwa ndani ya kikosi cha Young Africans. Kwa mwalimu kubadilisha mbinu zake na aina ya wachezaji ambao anawataka, akumbuke kwamba hii ni Young Africans na hapa ni Tanzania, sio Ulaya. Kwa hiyo for me nikimwangalia system yake ya uchezaji, ana idea, yani ana ile idea ya mpira kwenye TV. Kuimplement Tanzania ni ngumu sana, timu kwenda mbele. Kwa mfano ukiangalia mchezo wa waliocheza dhidi ya Pamba Jiji, mchezo wa kwanza, timu kipindi cha pili ndio ikaanza kuwa dynamic kule mbele, ikawa iko fluidity kidogo, kwa sababu unaona uwezo wa mtu kama Pacome, Doumbia, umeelewa, na baadhi ya wachezaji kina Mudathir wale walioingia kipindi cha pili, unaona kidogo waliweza kuibeba timu, na sio kwa sababu mbinu ya mwalimu, ni wale wenyewe tu akili yao. Unajua mchezaji kuna kitu kinaitwa vision. Kwa mfano Pacome ana vision, Doumbia ana vision, Kwa nini? Ukikaa katika nafasi anajua sasa hivi timu inataka kitu gani, mimi nifanye nini? Na ndio maana unaona zile kila pasi anazopiga, key pasi anazopiga, umeelewa? Lakini pia ukimwangalia Pacome namna gani anavovunja mistari ya timu pinzani, kwa mfano mistari ya ulinzi na viungo anaweza akadribble, yani dribble yake moja mbili tu Pacome ameingia kwenye zone ya mpinzani au kwenye box la mpinzani akatengeneza nafasi akafunga. Hiyo ni wachezaji wanamsaidia nani? Mwalimu. Lakini mwalimu bado hajaonyesha ile Yanga ambayo ilikuwa. Of course umezungumza mechi alizoshinda dhidi ya Yanga, dhidi ya nani, dhidi ya Simba kimataifa. Ukitoa ile mechi ya kule ugenini dhidi ya WILIETE FC, dhidi ya Simba hakucheza vizuri kabisa mpaka wana Yanga wenyewe kalalamika. Sababu gani? Of course anashindwa kutengeneza mbinu sahihi au mfumo sahihi timu yake ishambulie kwa usahihi. Mechi ya juzi jana, mechi ya Pamba kwenye mzunguko wa kwanza wa ligi, unaona pia timu imeshinda lakini sio ipo siku utakutana na mpinzani ambaye atakuwa ni mgumu, afungike, afanye makosa kirahisi. Kwa sababu ile mechi ya Pamba yalikuwa ni makosa tu ya Pamba Jiji. Young Africans hawakuwa na ubora huo wa kufunga au ubora huo wa kutengeneza nafasi. Yaani zile chance ambazo wameshinda ni udhaifu tu wa Pamba Jiji kwenye eneo la defense. Kwa mfano ukiangalia goli la kwanza ni free header. Unaelewa? Goli la pili ni I think ni header nyingine tena ambayo Mudathiri alifunga. Si unanielewa? Kwa hiyo kuna namna Pamba Jiji hawakuwa okay tu kwenye defensive, umeelewa? Wangekuwa wanaweza kugombania mipira ya juu vizuri, ile mechi ingeisha kwa sare kwangu mimi ninavyoona hivyo. Yaani mchezo ambao ungeisha kwa sare kwa sababu magoli yaliyopatikana mawili ya header na goli moja lilikuwa ndo lile la open play. Lakini for me mwalimu anashindwa kutengeneza structure nzuri Young Africans kucheza kwa kudominate mchezo na kwa kuwa okay uwanjani.